Wakalenjin wengi, tunapata Wajaluo, tunapata hizi kabila zingine ndo zimepelekwa huko.
Onge shida. You will discuss.
Kwani imefika ni wakati wa kunyonga hizi kabila zingine?
Oh, ne, B.
Imefika ni wakati hizi kabila zingine zinyongwe. Sisi tunasema hili jambo tunalikataa, tunalikashifu kabisa, maana haitakuwa ati mahakama imekataza watu kupelekwa Haiti. Sasa hii ndio huyu Mkisii amefanyika maiti, tena mwingine atafanyika maiti. Yaani ni kama mmetufungulia Haiti ikuwe maiti kwetu. Sisi wa Kenya tufanyike maiti. Ile kitu tunasema Mheshimiwa Ruto, hatutakubali na hilo jambo, maana nchi ya Kenya haitaongozwa na kiburi na kifua.
Kore. Hebu niandikie chairman
Nchi ya Kenya sisi tunataka tuongoze kwa ile hekima na tuongoze kwa ile heshima.
chairman ya majani.
Tumekataa. Ukiangalia hata lingine tena, ndio huyo hata bado ndio huyo bado mnataka mkule Omtatah. Ninawaambia jaribuni, mtarudi ndani ya tumbo za mama yenyu. Nawaambia jaribuni, jaribuni mkule Omtatah, mtarudi ndani ya tumbo.
Una interrupt session za watu bwana. Unatoa after nini imeisha bwana.
Mnatoanga peke yake.
Ama kabla anze bwana. Be professional.
Mnatoanga peke yake.
Wachana mic yangu wewe.
Chana mic bana
Wachana, hii ni mic yangu buda.
na bo.
Haujui mic yako.
Wewe tuendelee. Chana watu.
We, kuseni hao watu wote nataka kupiga TikTok kama wanioni.
Tuendelee. Tuendelee bro.
Nipatie yake. Bwana, unachukua mic before mtu aanze.
Bana, mnatuwastia time bana.
Sio mtu akiwa in the middle unamuinterrupt bwana. Hiyo ni nini? Hiyo ni madharau ama nini mnafanya?
Tuendelee.
Sasa tunasema hivi, mjaribu mkule Omtatah. Omtatah ako na sauti ya Wakenya, Omtatah ako na sauti ya vijana, Omtatah ako na sauti ya Mkenya hapa chini. Ndio hii sasa tumeona Omtatah amepatikana kwa ajali. Na hii kitu juzi mlisema kama sio kuama ni kwenda Kamiti ama kwenda mbinguni. Na ndio hii sasa mumeanzana na Omtatah. Tunasema mjaribu. Tunasema mjaribu. Raundi hii tutaenda Ukambani, tutaenda kukomboa nyuki. Raundi hii tutavuka mpaka Tanzania, tutaenda kwa babu na tutakuja na mtajua kweli Omtatah ako na jina.
Ona watu wa media. Sasa next time kama mmejua mtakuwa hapa Jacaranda na kuongelesieni mahali kama huyu ako hapa.
Ile kitu hatutaki ni kusikia ati Omtatah pia amepatikana na hizi maajali. Tumekataa na hatutakubali hilo jambo.
Kama mtajua mtaongea hapa Jacaranda, mtashika hizi kamera zenu Jacaranda.
Tunasema sisi hatutakubali hilo jambo.
Na kama mmejua mko loyal to bunge, mjukuu asiyeongea kwa hii media within Jacaranda, achana na bunge.
Ile kitu tunasema
Si huyu anaongea hapa, mnaenda kupost hizi vitu ni za Jakara za bunge.
hizi vifo vinafanyika katika taifa letu. Hizi vifo zinafanyika katika taifa letu, lazima zikome.
Bunge imeisha, lakini mtapost ni za bunge. Aende apige content na Gaucho penye anapiga, asiongee within Jacaranda.
Lazima hizi vifo zikome. Tumekataa, hatutakubali Wakenya ndo watakuwa wanauawa.
Kama ataongea kwa kamera yenu, if you know you are loyal to bunge, hakuna vyenye mtu anaweza own bunge properties na anaambia president kiburi na bado anakataa ku release those things.
Hatutakubali ati mtu ukiangalia Kiptum ndio huyu pia ameshaondolewa uhai, na huku tubaki tumenyamaza.
Unaona? Mimi nawaambia, if you love your phone, if you love your camera, nakuambia hivyo.
Hizo vitu hatutaruhusu. Tumekataa na tunamali.
Unaona? Until arudishe vitu za kamera, mimi nitawaambia siku yenye atarudisha.
Sasa umeachia nani?
Nyinyi najua mta pretend because you people, you are after content.
Ah, Tito, tumekusikia.
Next time.